Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo ina trend now katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa timu ya Simba ambaye amechezea timu tofauti tofauti, timu za South Africa, timu nyingine za Tanzania, lakini mara ya mwisho kwa msimu huu tumeshuhudia akicheza katika timu ya Mtibwa Sugar na ni timu ambayo imecheza na Simba. Kuna maneno fulani ambayo ameyazungumza na gazeti moja ambalo linapatikana nchini Afrika ya Kusini, na maneno hayo ni kuichafua Simba. Simba wanacho kibarua kizito kabisa ambacho tarehe 17 wanaenda kucheza mchezo wa kimataifa hatua ya robo fainali dhidi ya timu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama tunavyofahamu kwamba Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa wamekuwa wakipata matokeo katika michezo ya kimataifa kama ambavyo wenyewe wanasema katika slogani yao, kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeshuhudia michezo mingi ambayo Simba wametumia uwanja wa Mkapa kupata point 3, na nadhani ndio jambo ambalo imewawezesha hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kutinga robo finali. Ni mara baada ya kupata pointi zote ambazo ni katika michezo waliochezea katika uwanja wa Mkapa. Yaani michezo mitatu waliochezea kwa Mkapa yote wamevuna pointi tatu tatu, alafu mchezo mmoja ugenini ndio walivuna pointi moja, jumla pointi 10, pointi zilizowawezesha Simba kuweza kutinga hatua ya robo finali. Na sasa katika hatua hii ya robo finali wanaenda kukutana na Orlando Pirates. Na timu hiyo ya South Africa ni timu nzuri sana yenye uwezo mkubwa, na mchezo wa kwanza wanaanza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ndipo gazeti hilo likafanya mahojiano na mchezaji Abdi Banda ambaye amewahi kupita Simba, akaongea vitu ambavyo vinaichafua Simba, kwamba Simba kuna mbinu wanazozitumia, mbinu hovyo kuweza kupata matokeo katika dimba la Benjamin William Mkapa. So nitaomba nikusomee kile alichokuwa amekisema au kile kinachodaiwa kwamba amekisema na yale majibu aliyokuja kuyafungukia baada ya tukio hilo kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Abdi Banda, Simba wananunua marefa. Mtandao wa Kick Off Magazine wa nchini Afrika ya Kusini umefanya mahojiano na Abdi Banda na kumnukuu haya: ninachojua ni kwamba Pirates itafuzu kwa nusu fainali baada ya mikondo miwili. Ingekuwa hatari kama Pirates wangecheza Johannesburg kwanza. Simba itakuwa na mwamuzi mfukoni, kwamba Simba itakuwa na mwamuzi mfukoni kwa sababu Simba itampa mwamuzi fedha. Simba huwa wanatumia mbinu chafu inapocheza nyumbani, lakini ni wazi hawana aina ya ubora unaolingana na Pirates, hivyo watapanga bajeti ya kushinda nyumbani kwa tofauti kubwa. Maalamia Orlando Pirates wakija Dar es Salaam lazima watarajie mabaya zaidi na wajue kwamba vita itakuwa zaidi ya soka kwa sababu Simba inaungwa mkono na wanasiasa. Orlando Pirates lazima watumie Senzo Mazingiza watakapokuja Tanzania kwa sababu anaijua vyema Tanzania na aliwahi kuwa Simba hapo awali na sasa yuko Yanga. Yanga watakuwa na furaha kuwasaidia Pirates kwa sababu wanalohitaji, kwa sababu ni maadui na Simba. Kidogo mwandishi naona amechanganya changanya vitu, lakini pia habari inaendelea tena hivi: wachezaji tishio walioko Simba Sports Club kwa sasa ni Sako, Pop Othman na Bernard Morrison. Vinginevyo hawana timu nzuri kama walivyokuwa msimu uliopita, na hii inaonyesha hata pengo lililopo kati yao na Yanga ni walio kileleni kwa msimamo. Abdi Banda kupitia gazeti hilo linaitwa The Kick Off Magazine. Yes, ni habari na mambo yalivyo. Ni mtandao unaitwa The Kick Off Magazine. Wamezungumza na Abdi Banda akawa ameyazungumza hayo. Mara baada ya taarifa hiyo kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii, Abdi Banda mwenyewe amefungukia hayo ambayo inatajwa yeye ndiye aliyeyasema, akiichafua Simba kwamba wanatumia nguvu kubwa ya kuhonga marefa ili wapate matokeo katika uwanja wa Mkapa, na ndio maana katika michezo ya kimataifa asilimia kubwa wamekuwa wakishinda michezo yake ya nyumbani. Ugenini wanakosa matokeo, lakini uwanja wa Mkapa wanapata matokeo. Akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema hivi: nadhani tunaweza kupiga hatua bila kuingiza chuki za Simba na Yanga kwa wachezaji, kwa mchezaji ati Mahiri Sports. Basi ni hivi, hakuna ukweli wa taarifa hiyo. So anakanusha kwamba ile taarifa haina ukweli wowote. Alafu hiyo Mahiri Sports akaja kureply kwa kuandika hivi ati Abdi Banda official, asante kaka, hapo umemaliza kila kitu.
Lakini pia Abdi Banda Official tena akaandika tena hivi, sio kila cha kutoka hadharani na kujibu, kwamba sio kila cha kutoka hadharani na kujibu, at Mahiri Sports. Lakini pia huyu anaitwa Sinana Kida 99 anasema hivi, at Abdi Banda Official, kaka wanakuchafua hao wa South. So inadaiwa kwamba wa South Africa wanamchafua yeye, hajazungumzia chochote kuwataja wanasiasa kwamba wanaisaidia Simba kupata matokeo kwa Mkapa, lakini pia Simba wananunua marefa ili wapate ushindi. Ni kama drama zinatengenezwa hivi kuelekea mchezo huo, huenda ni taharuki ambayo wanatengenezewa Simba, yani hii inaitwa mind game, ili Simba kuwapoteza katika maandalizi ya mchezo huo. Je, unahisi ni kweli Abdi Banda hata kama amekanusha kwamba hajazungumzia mambo hayo, yani kusema kwamba yeye ni kama hahusiki na mambo hayo, unahisi ni kweli gazeti hili na media hii ya uko nchini South Africa inaweza ikawa imetengeneza jambo hili kuwaweka Simba katika taharuki na kumsingizia Abdi Banda, na Abdi Banda kukanusha kiwepesi wepesi, yani amekanusha kwa maneno machache ukilinganishwa na yale mengi aliyodaiwa kuyasema? Unahisi jambo hili lina usahihi upi au lina shida wapi au ni wapi patakuwa ni sawa au sio sawa? Ni sehemu yako ndio kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.